Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na mstari wa 16, Methali sura ya pili mstari wa 16. Neno la Mungu nasema ili kuokoka na malaya, naam malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Ili kukuokoa. Ukumbuke Biblia wakati mwingine imezungumzia kwa habari ya mafumbo, inasema ili kuokoka na malaya, naam malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Nani sasa? Ili kukuokoa, unapokuwa na neno ndani yako, unapokuwa na maarifa ndani yako ya neno, unapokuwa na hekima ndani yako ya Mungu na akili ya Mungu, Mungu anasema ili kukuokoa na malaya mwenye kubembeleza. Hapa maana yake umetumika mfano. Huu ni mfano anapozungumza malaya mwenye kubembeleza, mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Maana yake malaya kazi yake yeye huwa anabembeleza, lengo apate mteja. Kazi ya malaya maana yake yeye huwa anabembeleza kwa maneno laini, maana yake anajishebedua, lengo ili aweze kukuvuta. Anajibembelezesha kwako, anajibebisha. Sasa anapojibebisha, hiyo ndio kazi ya malaya. Sasa huu ni mfano, hamaanishi sasa malaya, ila akamchukua malaya. Sasa anasema ili kukuokoa na malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Anamaanisha nini? Shetani. Shetani amefananishwa na malaya. Sasa kazi ya shetani huwa anambembeleza mtu, anamvuta kwenye uovu, unasikia msukumo kwenye kutenda maovu, unasikia ndani ya moyo wako, unasikia akili yako, maana yake unavutwa, unasukumwa kutenda maovu, kujiingiza kwenye mabaya. Sio kwamba yote unayemwona sijui mtu mbaya, mara yule anajiuza, mwizi, sijui kahaba nani, sio kwamba ni ule msukumo. Sasa ndio maana kazi ya elimu ya Mungu, kazi ya neno la Mungu ili kukuokoa sasa na hii nguvu, na huyu shetani anabembeleza, anatumia kila njia. Shetani anatumia akili kumvuta mtu, kumtoa. Kazi yake ni kuhakikisha watu hawaioni nuru, wanaliona giza. Sasa anakuvuta sasa ili kukuokoa na huyu malaya mwenye kubembeleza, amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake. Maana yake amwachaye, bado huu ni mfano umetumika. Anayemwacha rafiki wa ujana wake ni nani? Huyu malaya. Malaya maana yake anaweza kabisa akawa na mtu wake vizuri, lakini akamwacha akaanza kudanga na wanaume zaidi ya mmoja. Anamwacha yule aliyeanza naye, maana yake aliyemtoa ubikra. Sasa amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake, maana yake shetani alimuacha Mungu. Sasa ujifunze, maana nyumba yake inaelekea mauti na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Katika hao wamwendeao harudi hata mmoja, wala hawazifikirii njia za uzima. Wamwende wao nani? Sasa huyu shetani anayevuta, anayebembeleza. Ukumbuke hii ni lugha imetumika, ametolea mfano yule ambaye maraya amechukua malaya. Huu ni mfano, malaya anabembeleza, watu wanamfuata, kwa hiyo harudi hata mmoja wanaomfuata. Unakuta ana magonjwa, hawezi kukuambia mimi na ukimwi, mimi nimewasilika. Maana yake anakubembeleza, kwa wamwendea harudi hata mmoja. Maana yake nini? Wanaomfuata sasa huyu shetani hawezi akarudi hata mmoja. Kazi ya shetani muuaji, Yohana 8:44, yeye ni muuaji tangu mwanzo, asemapo uongo asemi, anasema ya kwake mwenyewe. Kwa hiyo jifunze sasa hapo uweze kuelewa, ili apate kwenda katika njia ya watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki. Maana wanyofu watakaa katika nchi na wakamilifu watadumu ndani yake, bali waovu watatengwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Hawa waovu wanaotengwa ni kina nani? Ni watu ambao sasa hawana maarifa, Hawana ufahamu wa neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani neno la Mungu lilivyo la thamani, namna gani neno la Mungu lilivyo la muhimu. Ndio maana imeandikwa, tafuta kama hazina, kama pesa. Unavyoisaka pesa ndio maarifa yatafute. Uzuri leo teknolojia imekuwa kubwa, mitandao, kuna watumishi mbalimbali wanafundisha neno la Mungu. Kwa jifunze neno la Mungu, jifunze kwa bidii, jifunze. Mungu anamwagiza Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli haya maneno wayatunze, tena wayashike, uyaandike ukawape wana wa Israeli. Ukisoma kadhalika Isaya anasema hili ndilo agano, roho wangu hataondoka kwa wanao na maneno yangu hayataondoka kwa watoto wako. Kwa hiyo ndio ujifunze sasa uweze kuelewa kwamba neno la Mungu namna gani lilivyo la thamani. Jifunze, tafuta neno. Mungu akubariki. Nikukaribishe, ni mwalimu wa neno la Mungu wa Jeremia na mwalimu wa Apostle Jeremia Joseph Mwandu Ndushi. Karibu nikukaribishe. Mungu akubariki. Kwa hiyo umeweza kuona nje ya hivyo utakuwa na sukumo kwenye nguvu, magonjwa utapata nguvu, mapepo, mashetani, mizimu na vitu vingine. Hutaweza kuona mpenyo mpaka utaanza kuona bora nisingeokoka, kumbe hamna. Wokovu easy tu, mwepesi.